Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu kwa Mange Kimambi zimekuwa ni nyingi sana.
Yep.
Baada ya Mange Kimambi kuja na kuonesha anashangaa bwana kwamba Diva naye siku hizi kapata wowowo. Eko ameshangaa sana, ikabidi aje aweke neno lake hapa kwa kumpost Diva, alafu na kumwambia kwamba he, kumbe hadi shoga yangu ako na wowowo.
Sawa. Kanizidi.
Anasema nimebaki mimi tu,
Lakini yeye hataki. Watu wanamwambia ukinenepa Mange Kimambi unakuwa mzuri, anasema kwamba no, mtanilipia ada, mtanisapoti watoto kulea, mtafanya nini nini, mnataka nibaki single mama.
mtanilipia ada za watoto wangu.
Hicho kitu siwezi. Kwa hiyo yeye hawezi kuwa mnene kwa sababu anaogopa kuachwa, kwa sababu wenye mashepu wanaotaka mashepu makubwa ni watu ambao watokea Afrika.
Anathamini ndoa,
Wanaume wa Kiafrika ndio wanapenda wanawake ambao wawe na mashepu. Mwanamke wake akipita sehemu au aenda sokoni, sema watu wamsifie, ah, mwanamke yuko moto huyo. Mume wake ndo anafikia ana feel ile prestige, kama sema yes, watu wanamsifia mke wangu ni chombo, nichukua. Lakini kwa wazungu wanapenda vile vimodo, vimdada fulani vyembamba nini, kama alivyo Mange Kimambi. Kwa Mange Kimambi anajitahidi kwa mwembamba zaidi. Kama vipi rudi kule kule. Naona si ameshaanza na mazoezi zile zile kwa naambia kwamba zile project yake ya kwanza kuonyesha mazoezi nini, kashaanza kazi ya kupungua mwili zaidi.
mazoezi ya kupungua mwili.
Kwa hiyo sasa kila kama unafanya mazoezi huko ni mwembamba lakini bado unafanya mazoezi ya kupungua mwili.
Maanake anataka awe
Si itakuwaje? Awe wireless, yani sio anaonekana, yani mnamsikia tu sauti lakini hayupo.
mwembamba zaidi. Ndio sasa umekuwa mjusi kabisa sasa hivi.
Mjusi wa Marekani.
Timzali. Timzali bwana walimchosha sana kumuita Mange Kimambi mjusi wa Marekani.
Mjusi wa Marekani.
Kwa sababu kwamba Mange Kimambi hapa amekuja na kusema he, kumbe hadi shoga yangu ana wowowo, nimebaki mimi tu. Leo nimemwanza mwenyewe, akinichamba itabidi niwe mpole. Baada ya kusema hivyo Mange Kimambi anasema kwamba du, mimi mi pia leo kwamba mi pia leo nimebutwa. Nimeshika, au alikuwa anamaanisha nimeshikwa na butwa.
Nashikwa na butwa.
Kumuona Diva na wowowo.
Sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba nimecheka kwa sauti jamani. Sasa kwamba du, bado wewe tu zile mbao zako kuzirekebisha.
Mange Kimambi ana mbao.
Yeah. Sasa kwamba mawowowo yanawatesa sana wanawake wa Kiafrika.
Hatari sana.
Da. Kwa sababu kwamba si wa Kiafrika, sema wabongo.
Kwa Waafrika wengine hawapendi. Kuna watu wana mashepu nini. Sasa sema wanawake wote hao.
Alafu akasema labda wabongo labda wameakurupukia sana.
Sema alafu sisi wanawake wanakuwa wanaendeshwa na wanaume. Yaani wanasema wanaume asivyo wanataka mwanamke wa aina hii. Sisi tunabadilika badilika. Kesho ndio tunasema kwamba tunataka mamisi. Si mtarudi tena mtajikondesha, si mtafanyaje, mtateseka sana. Kwa sababu mwanamke anajipamba, anajipendezesha ili aweze kusifiwa na mwanaume kama umependeza, uko vizuri, si nini nini. Mimi naamini wengi wao wanafanya hivyo ili aweze kusifiwa au kupata mwanaume ambaye anapenda vitu kama vile. Lakini wengine tunachukua tu poa, ni yeyote atakuja mbele yetu, tunaweka ndani tunaoa.
Huyu anasema kwamba kishundo kipo, halafu sio cha kuchonga kinaonekana.
Ni shape kama shape kabisa. Ndio maana hata mimi nimesema kama labda Diva waga nalo. Inaonekana waga yupo analo hivyo hivyo siku zote. Sema tu labda kwa sababu nguo anazovaa sometimes inakuwa kama vile limebanwa hivi, limefichwa, lionekane fresh. Sasa jana kavaa nguo ambayo kidogo na yeye akabidi ajibinue kwanza mweze kuliona.
Huyu hapa anasema kwamba kuna namna hapa, kwamba kuna namna hapa tumepigwa.
Hakuna ukweli ndani yake.
Sasa kwamba zoom, angalia hilo paja hadi karibu na goti utapata jibu.
Kwa maana yake ni la uongo.
Kwamba ukizoom ukaangalia paja hadi karibu na goti utapata jibu. Kwamba limefanyaje? Lina mabonde mabonde.
Ni mabonde mabonde. Si ni kawaida au? Si, kwa mwanamke si ni kawaida, ni mtu mnene yani kuwa na mabonde mabonde ni kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, leo ni balaa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba ulikuwa hujui kwamba Diva the Boss hivi ana kishundo. Kwa sababu kwamba mwenyewe nimeshtuka jamani, aisee, kweli ana haki ya mahali ya milioni 500. Kwa staili hiyo unaona sasa wanaume wa Kiafrika, wanaume wa Bongo.
Milioni 500.
Anasema ni kweli Diva kwa hilo wowo ana haki ya kuomba mahali milioni 500 kisa kishundu.
Milioni 500. Sio kizembe. Niliona lini
Kwa kumbe nimeamini kumbe mwanamke ukiwa na kishundu pia hata mahali inapanda.
kuna mwanamke alipostiwa na Juma Lokole, mwamba alitoa mahali milioni 100. Yeye mwenyewe anasema mahali natoa milioni 100.
Mwanaume wanafunga, ilikuwa ndoa ya Kiislamu kabisa, afu mzee jamaa akatoa milioni 100, akasema namna gani? Afu mwanamke wa kawaida tu akasema kuna watu wanawake na bahati yani kiasi kwamba 100.
Milioni?
Jamaa yuko vizuri, inaonekana labda jamaa hata ndo wale ambao vijana mbona baba zao wanamiliki hata mafuta huko visima vya mafuta.
Alafu jamani yanki tu.
Kijana tu hata milioni 100. Akasema sasa milioni 100 huyu maana yake si mtaji kabisa, mzee akipewa milioni 100 ananunua, anafungua, ananunua kindinga na
Qualifications za binti.
Kimtazama tu ni muangalia tu, ni wa kawaida tu, sio kama ni wale si nini, wa kawaida.
Rangi yake.
Sema tu labda huenda labda kamesoma, sijajua status yake, lakini
Unaweza kukuta hata kama somea Ujerumani.
kusomea nje sasa zile gharama zile tu kwanza milioni 100 ni nauli za mpaka kumaliza chuo. Kama kwa maana yake huwezi jua, lakini huenda hata ni kaumu huwezi jua, lakini mwamba itoa zaidi milioni 100. So, kawaida, kwa sababu mahali ni makubaliano. Kwa hiyo Diva kumbe Diva wanaosema milioni 500 kumbe inawezekana. Inawezekana kumbe hata B.
Lakini mimi ikienda sana zaidi ya 5 stoi.
Milioni 5.
Stoi kabisa.
Si uchumi, kwa sababu kama mtu unamiliki B5, B10, kutoa hata milioni 100,
Kama Mondi unadhania mali yake itakuwa shilingi ngapi?
anaweza katoa hela ndogo sasa kishikaji. Unajua, alafu unajua si unajua ni Afrika, kwa mfano kwa dini ya Kiislamu ni makubaliano ya binti na mwanaume. Kwa hiyo anaweza binti akasema tu, sema tu ni kwamba labda sasa wewe unapanga pesa ndogo hivi wakati huyu kijana ana hela. Yaani unamhurumia nini? Sema hata milioni 200, sema wewe, sema hela yoyote wewe.
Wazazi hao sasa wanamwambia
Sasa unamhurumia kwa sababu kubageni, kumuonea huruma, labda anatakiwa huyu uchumi wake kidogo hauko vizuri, alafu nataka tu anioe. Mtoto watu 500,000. Fresh unatoa hiyo 500,000. Sasa Mondi unamwambia 500,000 wakati kwanza hata mwenyewe tunaweza kaongeza. Sema 500,000 kweli sasa wananitega nini? 500,000 tu, 500,000. Hela kutembea kwenye mfuko wa shati wa juu hapa ya kuchomoa tu hii hapa.
$2 tuwili dali tu noti tuwili twa dola.
Huitwa dola, sema mnataka kuniaibisha sasa.
Dola 100.
Nataka ile fungu kama yale macheni yake yale nini.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyo sio Kigagura jamani. Sasa kwamba alafu leo ameamka kisharishari sana. Kwamba alafu leo umeamka kisharishari sana Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba ujua wewe ni mkorofi sana Mange. Kwa sababu kwamba magodoro hayo sihangaike nayo. Kwa sababu kwamba subutu kumjia saa kwamba magodoro tumeloweka maji jamani. Kwa sababu kwamba ameongeza wowowo huyo mwenye sura pana kama penseni. Mwenye sura pana kama beseni.
Pensei tena sura pana tena.
Kwa sababu kwamba sema mimi ukinichamba na kuvua nguo, si unajua mimi ndo dokta wako. Japo mwingine akaja akasema kwamba wowowo lenyewe la bandia. Mwingine saa kwamba ni OG kweli.
Asiwatishe.
Mwingine saa kwamba au sio magodoro kweli. Kwa sababu kwamba wowowo katoa wapi jamani? Wowowo la msimu.
Baadaye inakuja kupotea.
Baadaye inakuja kupotea.
Lakini la kwake chini wivu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.